Usinichukie mimi na wewe tu. E bwana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza.
Lakini jambo ambalo lilizua gumzo pale ambapo Diamond Platnumz huwa muda mwingi anasema kwamba yeye hawezi kushindana na wanamuziki wa nyumbani, lengo lake ni kushindana na wanamuziki wa nje. Hasa hapo kidogo huwa inaleta ukakasi.
Kila mtu ana ile kujitetea ya self defense, kila mtu ili aonekane yeye ni tofauti, lakini wanamuziki wa kushindana na Diamond hapa nchini wapo. Kama wapo sasa, inabidi na wao wajitokeze waseme wewe sio level yetu, huwezi kushindana na sisi kweli. Lakini ukiona kimya basi ujue kuna kaukweli kake. Lakini wanamuziki wa kushindana na Diamond wapo, tunaona kwenye matrending huko kina Marioo, so mchezo. Marioo kila anayotoa hii, kila anayotoa hii. Kina Christian Bella huko wapo wa kushindana na Diamond Platnumz wapo, na Harmonize yupo.
Anashindana na Mondi.
Anashindana na Mondi japo kwa wakati fulani na kwa wakati fulani. Yeah, na kwa kuwa yeye Diamond kwamba ni mwanamuziki namba moja, ni kweli.
Ni namba moja.
Mwanamuziki namba moja yeye.
We.
Ndio.
Diamond.
Mwanamuziki namba moja.
Nyange.
If there is no research, not right to speak. Kama hauna research, kama hujachunguza ukapata uhakika usiongee. Mimi nina uhakika, nina vithibitisho vyote. Diamond mwanamuziki namba moja nchini Tanzania, japo akae kwa kutulia. Anytime game linaweza likabadilika, kichwa chini, miguu juu. Na ndio maana anatafuta kwa kushikilia, afanye nini, afanye nini, afanye nini, aongee nini, which is nice, nzuri kwa mwanamuziki. Mwanamuziki ili uwe mwanamuziki lazima ujue kujitetea. Ujitetee kwenye mashairi yako, jitetee kwenye midundo yako, nyimbo zako na kadhalika. Na ujitetee ile kwenye nadharia. Piga mawe watu, piga mawe, tupa mawe, mwaga nyuki, yani mtu mpaka aseme huyu mwanamuziki vipi jamani?
Uliona alienda Marekani mwaka jana akakosa tuzo ya BET Award. Watu wengi walimsema sana Diamond si nini na nini nini na nini. Unadhani kwa nini Diamond Platnumz huwa anasemwa vibaya sana? Akifanya jambo fulani, akipiga show Marekani, watu show haijajaa. Alivyoenda kuchukua tuzo akasema jamaa amekosa tuzo kwa sababu amevaa Kimasai.
Tena sio kumsema tu, wengine wanasema Diamond kiherehere sana. Being number one lazima uwe na kiherehere. Ufanye kile ambacho wenzako wote hawajawahi kufanya. Na Watanzania hawajazoea. Mambo ya kwenda kuzinaishwa na kina Burna Boy, kina nani. Mimi yenyewe I was like, Mungu wangu, huyu mtoto apate tu jamani, nitafurahi. Yani hivyo. Lakini at the end of the time nikagundua mizizi ya Burna Boy ni mikubwa. Mama yake kafanya kazi kubwa, wao wenyewe wamefanya kazi kubwa. Ni vile hatukujua anashindana na nani, lakini kwa upande wa Diamond mwenyewe anaonekana alikuwa anajua. Kwa hiyo yani alichokuwa anakifanya alikuwa ni jukumu lake, kwa sababu ametajwa kwenye vipengele ashindane na Burna Boy. Kwake yeye pia ilikuwa ni hatua kubwa, na kusemwa kwake vibaya pia jamani, kupo. Diamond anasema vibaya, japo na yeye wakati mwingine kama vile ashtuki tena, anaona sawa. Yeah, na kusemwa semwa pia ni kama vile publicity. Hakuna publicity mbaya au nzuri. Kama wewe unatajwa, unatajwa tu, iwe kwa mazuri iwe kwa mabaya. Yaani vyovyote vile jua umetajwa, wewe bado uko hai, una shine, iwe kwa hivi au kwa hivi. Yes.
Wanaosema kwamba Diamond Platnumz ni mwanamuziki ambaye anapenda sifa sifa. Mwanamuziki anayependa majigambo, mara kuweka wazi mafanikio yake. Nimenunua mjengo milioni 100, nimenunua ndinga bilioni 1, sijui nimenunua ndege. Kwa nini amekuwa mwanamuziki ambaye anapenda majigambo kama inavyosemekana? Lakini
Majigambo anayo na jamani, tunapenda kwenda kimataifa muziki wetu, na huko kimataifa hizo ndio lifestyle zao
za kuweka wazi mafanikio.
Hey!
Kina marehemu Michael Jackson walikuwa wanasema kabisa jumba kalinunua sehemu fulani, bei fulani. Kina Beyonce mpaka juzi tu hapa katika kutaja utajiri wake ambao sisi hatuna uhakika. Kwa hiyo hiyo ndio lifestyle yao mastaa wakubwa. Kwa hiyo kama tunataka Tanzania tuende kidunia, unajua ile international, tunatakiwa tukae humo. Ma private jet wananunua. Mtu kakodisha anasema la kwake. Kina Davido unaona wanavyofanya. Yaweza kuwa lake ndiyo kweli kama ambavyo anasisitiza yeye mwenyewe. Lakini unaona wanavyofanya. Wiki hii nimenunua nyumba sehemu fulani. Kina Zari naye mwenzangu naye anaiga. Akienda Kenya kwenye apartments anasema kanunua.
Kanua mjengo.
Kanunua mjengo. Ndio, yani she's trying kuwa kimataifa. Hivyo ndio ambavyo wanafanya kina Lil Kim, ya kina Rihanna. Rihanna nakwambia vipodozi vyake vimemuingizia mabilioni ya pesa. Kwa hiyo unaweza ukajaribu kuona tu kwamba in international wenzetu wanafanya nini. Na Diamond sio kielele, anajaribu tu yani kuwa international, and being international you have to stick there. Ndo hapo sasa Bongo ukiwa una hivyo vitu kizaazaa unaanza kusemwa kama ambavyo mnavyomsema hivi hivi, vingine anavyo kweli. Hata ndege hata nunua jamani, Maros Rose kanunua jamani, atanunua,
Alisema mwaka huu lazima ndege ije.
atanunua. Mungu amsaidie, atanunua tu.
Nyange.
Atanunua, Mungu atamsaidia. Atanunua.
Harmonize ana uwezo wa kumshusha Diamond Platnumz kwenye muziki?
Hawezi.
We.
Hawezi.
Harmonize hawezi kumshusha Mondi?
Hawezi, hawezi. Yeye atasimama kwa upande wake na Diamond atasimama kwa upande wake. Japo kutakuwa kuna zile upside and down. Hivyo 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 hivyo. Lakini kumshusha hawezi. Kila mtu ana watu wake, kila mtu ana chocho lake, kila mtu ana muziki wake. Ila tu kuna mahali watakutana ambapo itakuwa kizaazaa. Kwa hiyo ni vizuri kila mtu akaze buti.
Neno moja kwa Diamond Platnumz kuelekea muziki wake huu.
Aoe.
Aoe. Sawa sawa.
Acha kujiona mtoto mdogo Maimartha, mtoto mdogo.
Masha Love.
Mama,
Unajiona yani mina ni hali au mina nini? Jamani.
dadangu bado mbichi.
Masha, mambo vipi?
Poa, niambie kama kawa.
Swali. Mbona unapendeza tu.
Yaani lazima nipendeze.
Sabuni zako hizo.
Yaani dawa zangu za chooni. Hizo ni hatari, ukishika tu unakuwa kama Maimartha.
We, unaanza kushine.
Ndio. Na Maimartha nataka nianze kuvaa mawigi.
Ndio.
Nataka nianze namba hapo mdoli mmoja nichague.
Mtoto wa jambo lakini.
Ya jambo. Jamani, hivi nikibadilisha muonekano inakuwaje? Maimartha ananiambia niwe navaa mawigi.
Eh bwana, Masha Love jamani, Masha Love anabadilisha muonekano mpya. Umependeza? Umependeza na wigi lako.
Eti mama nimependeza.
Eti Maimartha, ili wigi shilingi ngapi?
Hili wigi ni 75,000.
75.
Ni original, unaweza ukatong, ukafanya chochote kile ukaosha, alafu ukishalitong ukienda kwako unachukua sabuni ya Masha unaoshea nyumba yako chini tiles pale chooni unasafisha kwa sabuni nzuri ya Masha Love. Sabuni ya kuogea unaipata kwa producer wa ICU hapa.
Usinichukie mimi na wewe tu. E bana, PNC hapa naangalia PTV Tanzania au PTV TZ au sio? Pamoja sana Shino, wasalimie Mwanza.